Exclusive interview hii ni JR TV inakuletea maneno mengine, alafu leo tuna mshikaji wetu fulani Mnyamwezi sana, alafu utakwenda kumsikia atakachokiongea. Kaka, mambo vipi?
Shwari.
Mnyamwezi sana.
Sana.
Joka la Kibembe ilikujaje?
Joka la Kibembe ni jina ambalo nilipewa na mshikaji Nyagomendo, alinipa hilo jina.
Kwa nini aitwe mbuzi la Kibembe na ukakubali joka la Kibembe?
Kusema kweli kuna ile kupambana na kuna ile mshikaji anaweza akakutagi na akapendezwa kwamba huyu jamaa aitwe hivi kufuatana na unavyopambana mwenyewe. Yeah.
Role model.
Ndio.
Kipi kilikufanya uingie kwenye role model?
Ni kitu ambacho kipo kwenye damu kwanza, alafu pili napenda.
Unapenda. Sasa kuna changamoto kwenye role model. Watu wengi wanasema kwamba inabidi ukiwa role model so inabidi uwe mrefu, kata gym sana. So unaelewa?
Ndio, naelewa.
Yeah. Kwa upande wako sasa wewe tunakuja, wewe hatujakuona kama umenyooka ila upo wakati. Sawa. Unaweza ukatuambiaje?
Unajua role model una vipengele 12.
Ndio.
Kwenye hivyo vipengele 12 nikisema kwamba kuna commercial, kuna model special, kuna creativity, kuna model stylish, kuna fashion designer. Ina maana kuna sisi wote ni mamodo lakini kuna vipengele mle ndani.
Kuna vipengele na nyote mnaonesha kitu kimoja.
Yeah, sasa ndio, lakini kuwa modo haiombi kwamba ndo uwe mrefu, sijui unenepe sana, sijui ukonde sana, hapana.
Yeah.
Creativity yako ndo itathibitisha kwamba ule mtu anajua na ni modo. Yeah, hivyo.
Yeah. Unaweza ukatuambia kuwa modo ama kupendeza inagharimu, inahitajika mtu avae nguo za bei ghali sana au nguo za kawaida ili mradi upendeze, au sio?
Unajua kupendeza kwanza ni muonekano. Na kupendeza kwanza ni kitu ambacho kipo kwenye damu ya mtu.
Muonekano wa mtu. Yeah.
Unajua unaweza ukavaa vitu vya 1 million au 500,000 na usipendeze na mtu akavaa 5,000 akapendeza.
Na usipendeze. Yaani ukaonekana kinyonga tu.
Ndio, akapendeza.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Changamoto gani ambayo ikakufikia mpaka ukajuta kuwa modo?
Changamoto ambayo ishawahi ni kunipitia zipo nyingi, lakini kuna changamoto ambayo ishawahi kunipitia.
Yeah.
Kuna siku tuliendaga na Spy Kariakoo ile ya zamani kule. Kuna creativity ambayo tulikwenda kuifanya na kina Pase Tiger.
Ndio.
Sasa ilinipatia changamoto sana kozi sehemu ambayo tuliombaga mlinzi aliruhusu kwamba mfanye.
Yeah.
Sasa kipindi ambacho tunafanya polisi ikafika kwa pale kwamba hatutaki watu hapa wafanye. Na vitu ambavyo tulikuwa tunaviandaa kusema kweli, hata polisi ikiangalia inasema kwamba ama jamaa vipi wamevuta bangi au majamaa wanataka kuipindua serikali au vipi? Maana tulikuwa tumevaa gwanda, maana kijeshi kabisa. Maana ukiangalia sema huyu jamaa anatoka wapi?
Jeshi kabisa. Jeshi ni?
Sasa pale tupata changamoto maelezo, unajua hivi tulishonesha na nini, mpaka mtu aje kuelewe muda sana.
Yeah. Yeah.
Na changamoto ya pili ni kwenye video ya Dogo Zuu.
Ndio.
Nipo naye, kuna sehemu aliniweka kwenye bafu hivi, nafikiri kuna muda alikuwa ananiogesha. Sasa zile pofu ziliniingia macho, ndio machoni.
Kama vile kuelewa nini? Yeah.
Sasa nilijikuta nalia na tupo kwenye sini mpaka nikashindwa kuendelea, ikabidi nioge kwanza alafu ndo tuje tuendelee.
Yeah. Ah, mbuzi la Kibembe na joka la Kibembe ilikujaje mpaka mnafika hivyo?
Nafikiri mbuzi la Kibembe yule mshikaji ile jina sijui alitoa wapi kusema kweli. Maana nikiangalia kwa haraka haraka hata wale kina Young Lunya, kina Ronaldo wenyewe wanaitwa mbuzi. Sasa kama alikopi kule, kama ni yeye ndio aliona awe mbuzi la Kibembe sijui, lakini kwenye joka la Kibembe kusema kweli yeye ndo alinipa, aliniita kabisa akaniambia, Job, kwa kazi ambayo unaifanya wewe unastahili kuitwa joka la Kibembe.
Yeah.
Na mimi nikaona linanifaa nikapita nalo hivyo hivyo. Yeah.
Joka la Kibembe na mbuzi la Kibembe kitu gani hatukijui katikati yenu wenyewe wawili?
Kitu ambacho mkijui ni ushirikiano. Ina maana naweza nikasema kwamba ni zaidi ya ndugu.
Ni zaidi ya ndugu. Yeah. Kwa hiyo kila kazi yake ni lazima wewe kweli ujue na uperform. Japokuwa uwezi ukaonekana, lakini ni kuperform hata kwenye maelekezo.
Ni lazima, ina maana mshikaji aweze akafanya chochote na hajanitagi, na aweze akaboresha chochote na hajanitagi, labda kwenye kuimba, maana mimi sio mzoefu sana kwenye kuimba. Ina maana anaweza kaingia studio akamaliza mwenyewe, lakini kwenye masuala ya video ni lazima nishirikishe. Yeah.
Yeah, watu wengi wanasema kwamba unajibrandisha. Unaweza ukatuambiaje, ni kweli au vipi?
Mimi siamini sana kwenye brand, naamini sana kwenye star.
Kwenye star. Kwa hiyo ni star.
Bila shaka.
Papa. Vizuri sana. Sasa inakuja hivi, kati ya Nyago na Diki. Sawa?
Ndio.
Nyago na Diki. Mshikaji wapi ambao unaweza ukatoka naye na ukala naye chochote?
Naweza nikatoka na wote lakini kwa muda.
Kwa muda.
Ina maana kila mtu kwa muda wake.
Kila mtu kwa muda wake.
Yeah.
Je, wakakupatia muda ambao ni sahihi, muda ambao ni hivyo, yani saa 10 saa 10 ukapate dina.
Nitacancel hilo swala.
Kwa nini?
Kwa sababu Diki ni my big brother, namheshimu sana.
Yeah.
Nyagomeni ni mshikaji, namheshimu sana. Sasa nikisema kwamba nimweke pembeni niondoke na huyu nitakuwa sijawatendea haki. Yeah.
Kweli. Yeah. Ilikuja hapa role model wengi sana wakafika stage wakajibrandisha sana, so hicho kitu ulikichukuliaje? Maana Ilitangazwa wa kwanza, wa pili, wa tatu kwenye mazingira ya hapa kambini kwetu. So sijui ulikuwa nafasi ya ngapi?
Ina maana nilikuwa namba moja na hakuna role model ambao watakuja kufanya. Unajua kuna kufeli kwenye game sawa. Lakini hakuna role model ambao atakuja alafu wafanye vitu vikubwa zaidi yangu au afanye vitu ambavyo mimi sijawahi kufanya hapa nyumbani, kitu ambacho hakiwezekani. Ina maana sio mwaka huu tu, ni kuanzia mwaka juzi. Ina maana ni mimi namba moja, namba moja, namba moja, na naamini mpaka mwaka huu itakuwa ni hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hamna mpinduzi ambaye anaweza akaja kupindua.
Sioni kaka, wasikudanganye.
Haya, Dogo Zuu, sawa?
Ndio.
Shani. Wote walikuwa hapo kwenye lebo ya Nyago.
Ndio.
Sio? Sasa kwa kazi ya Dogo Zuu na kazi ya Shani, nani ambaye unamuona ni bora sana?
Shani kazi ambayo nilionaga bora kwake ni Egwagude. Lakini kwa sasa Dogo Zuu ashikiki hapa nyumbani, sio mnafiki. Yeah.
Ashikiki.
Ndio.
Tunakuja kwa Dogo Zuu, alafu tunakuja kwa Recho. Recho unajua sasa hivi yupo Marekani. Na Recho aliwahi kufanya kazi nyingi hapa.
Ndio.
Na akatoka kaenda.
Ndio.
Kwa kile kipindi cha Dogo Zuu na Recho wote walikuwa kwa hapa. Ambaye alikuwa juu ya mwenzake nani? Jinsi ulikuwa unaona, maana wewe ushakaa sana alafu ulikuwa unafuatilia, ulikuwa unamchukulia kama mshikaji ama sister au vipi?
Uba ni sister, maana huwa naongea naye sana. Sasa nikisema kwamba ni mshikaji nitakuwa na sijamtendea haki, ni dada kabisa.
Ni dada kabisa. Yeah, inakuja hivi. Uba anakuambia oya, mimi ndio hivyo nime fall in love kwako, so nakupenda kabisa. Kwa upande wako unaweza ukalichukuliaje hicho kitu?
Nitamwambia asante kwa sababu namheshimu sana.
Anakupenda kweli?
Ndio.
So ukupenda kwa ushikaji, yani anakupenda kimapenzi.
Ndio. Nishakuelewa. Nitamwambia asante kwa sababu namheshimu sana.
Unamheshimu. Kwa hiyo utakuwa kuliza kuishi naye.
On top. Naanza na Dogo Zuu alafu Uba anafuata.
Uba anafuata.
Yeah. Haya hapana.
Hapana.
Ndio, mimi na mke bro.
Una mke?
Ndio. Na mke bro.
Au umekataa kwa sababu tuko maskani kwako ni?
Hapana, unajua mimi nakuaga niko real. Ni kwamba naruhusiwa kuoa hata wanawake 12. Kwa siku naruhusiwa hata kutongoza wanawake 30.
Ndio.
Lakini naweza nikatongoza, naweza nikatongozwa, mtu anaweza akawa na haja ya kuwa na mimi lakini ajue kwamba ndio.
Vizuri sana. Je, mke wako unamruhusu kuoa kwenye mitandao ya kijamii au?
Ndio, ipo.
Ipo. Unamtoa sana au nyingi sana?
Ina maana hivi ni vitu vyangu, kawaida yangu.
Kawaida. Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba mimi nikiwa star siwezi nikataka mke wangu aonekane. Sawa. Kwa sababu kuna peji fulani ambayo iliandikwa na Shobi. Shobi najua unamfahamu.
Ndio.
Yeah, aliandika ukiona star yote anambrandisha mke wake, jua huyo sio star, bado anaigia ustar. So hicho kitu unaweza ukakisemaje mbele ya washabiki zako na fans wa JR TV?
Ina maana wewe ukiwa star, kwanza mke wako ni lazima awe star kwa sababu mtu akianza kukufuatilia wewe atakuwa na maswali. Unaona wewe ushauliza umeoa? Ina maana ni lazima mtu akinifuatilia mimi ni lazima ataangalia huyu jamaa ameoa, ana watoto wangapi, mke wake ni wa aina gani? Hivyo.
Kwa mara nyingi sana unatoka na wife.
Bila shaka.
Yeah. Tunakuja kuangalia joka la Kibembe na mbuzi la Kibembe. Vitu vingi mnavifanya. Maana na wewe kuna video zako una posti kwenye mitandao, so unasema oh, nimenunua hichi, nimefanya hichi, so hivyo. Na tukikuja kuangalia kwa mbuzi la Kibembe, yani hata anunue shocks anapandisha mtandaoni, oh, nimenunua hii hapa, nini imetoka sasa. Je, nyinyi mnafanya hivyo ili iweje sasa? Tunashindwa kuelewa nyinyi. Joka la Kibembe na mbuzi la Kibembe.
Unajua kwa mshikaji, nianze na mshikaji. Mbuzi la Kibembe ni kwamba unajua yeye akinunua alafu akiposti, mimi huwa sijawahi kumlaumu, huwa na appreciate. Kwa nini? Wewe hautojua yeye asipoposti. Na maana yeye akiposti ndio wewe utajua kumbe fulani amenunua kitu fulani. Kumbe fulani amenunua kitu kwa sababu ameposti ndio maana umeona na umejua. Ina maana hapo comment lazima ziwe. Na upande wangu mimi kusema kweli naweza nikapost, lakini vitu vingi ni private. Yeah.
Private. Maana kuna video yako fulani uliposti Facebook ukajitapa mimi ni nyoka la Kibembe, na kama mimi ni joka la Kibembe, ulikuwa unavalia nguo kango fulani ambao kamebana hivi kekundu na suruali nyeusi pia na kofia nyekundu, alafu ukaenda sehemu ukachukua t-shirt nyeusi ukawa una promote kundi fulani hivi, nikashindwa kuelewa kama ni kundi gani. Sawa? So kile kitu baada ya kuposti vile ikaja, yani wewe umeposti kama leo, haya Nyago naye akawa amepandisha video yake siku ile ile naye. Sawa? Naye ametoka ndani anaonyesha mji wake nini sijui nini. Sasa tukashindwa kuelewa hawa jamaa vipi, joka la Kibembe na mbuzi la Kibembe ilikujaje mpaka mnakuwa zedi na pigo moja?
Unajua ndio ile kauli ambayo nilitanguliza mbele ya wakati kwamba mshikaji ni mwana, ina maana ni zaidi ya ndugu. Mshikaji sijamuona leo hapa kwenye Nyago, nilianza naye before kabla hajakuwa Nyago.
Ndio.
Yeah, sasa Sasa Ni lazima iwe hivyo.
Oh. Yaani kifupi nyinyi wana tokea long Familia.
familia kabisa.
Hapo ndo umeelewesha watazamaji. Yaani jamaa tulikutana naye akanipatia jina. Yaani kisi ni mwana, kumbe ni mwana, mambo mengi sana mna share, so hivyo yani.
Yeah,
tunakuja kuchukua hapo awali kulikuwa kuna uvumi sana wa Follow na Nyago, Follow na Nyago. So ikawa kama vile watu hawatulii, wakisikia mziki wa Follow wanaenda kulinganisha na Wanyago. Sasa hivi unaweza ukatoa kauli gani kwa Follow?
Mshikaji apambane. Nafikiri juzi niliongea naye. Bro, mimi huwa naongea na kila mtu.
Yeah, of course.
Juzi niliongea naye kuhusu ngoma yake hii mpya hii I'm Single Remix.
Single Remix.
Niliongea naye maana kidogo akaunti yake ilikuwa na matatizo. Akapost kwamba akaunti yake ina matatizo moja mbili tatu. Maana si kwamba alikuwa anapanga post, aliahirisha akapost siku nyingine. Na nikampigia simu nikamwambia ajaribu kuongea na mwana IT wake, ajaribu kuweka sawa, kwa sababu msanii akitangaza siku, ina maana shabiki wako anakuwa ipo macho, anasikiliza hii siku na muda ambao aliupanga, je, ngoma tutaifanya. Maana anakuwa ipo makini anakusubiri wewe upost ili asikilize. Sasa ukiahirisha unakuwa unamkata muda. Sasa nilimpigia simu nikamwambia ajaribu kuongea na mwana IT wake ili kila kitu kiwe kimenyooka.
Kwa wasanii ambao wanampelekea Nyago beef, unaweza ukasemaje? Unaweza ukawaambiaje ili kuhusu beef yao wanaompelekea Nyago?
Unajua muziki hapa nyumbani kwetu bila beef hauwezi ukanyooka.
Ndio.
Ina maana ni lazima mkuwe mnatukanana, ina maana mkuwe mnapambana. Ina maana vitu vingine mnavionyesha mpaka kwenye vitendo kabisa, lakini nikisema kwamba beef ina maana ni lazima waiweke kwa sababu beef ni lazima. Ina maana hata kwenye sisi mamodo kuna zile chokochoko fulani, fulani hivi, fulani simkubali. Ina maana ni lazima kuwe ule ushindani, kwa sababu ushindani ukikuwepo mnapeleka kitu vibe.
Yeah. Basi kwa Speed kwenye page yake ya Instagram anasema kwamba kweli nilipotoka najua mziki upo na vipaji vipo, talent zinazidi kunyooka, lakini tukitia beef sana hatufiki sehemu yoyote. Ili mradi tushikamane ili tufikishe Bembe to the world sehemu. Hicho kitu wewe unaweza kukidadavua
Sehemu yoyote iko busy na muziki wake, iko busy na mambo mengine. Imagine kwa haraka haraka tu, sawa?
Yeah.
Mimi sidhani kama kuna msanii wa hapa nyumbani ambao hajawahi kusikiliza ile ngoma. Na kama hajawahi kusikiliza, ina maana sidhani kama kuna msanii hapa nyumbani ambao hajawahi kukutana nayo online ile ngoma. Ina maana kunaonyesha kidogo kuna utofauti wa yeye na Nyago. Sasa bila hizo bifu muziki hauendi, wazifanye hivyo hivyo ili muziki uende viral. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mpaka afike aongee ile nini, kuna kabifu fulani kanaendelea pale kanyumbani sasa.
Kusema kweli kuna vitu haviko sawa kwa sababu ina maana mpaka kina Vanny Boy wanasikiliza. Mpaka kina Madii wanasikiliza. So, msanii hapa nyumbani ashindwe kusikiliza kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Unakuja kwamba Diki aliweka sijui ni swimming pool sijui nini. Unaelewa hapo. Yeah. Akasema mimi nitakuja kubadilisha kuweka muonekano mwingine wa kitofauti hapa nyumbani, tofauti na kununua pikipiki, maana kulikuwa kuna brand za pikipiki, so huyu ananunua bodaboda vile, so unajua ni vijembe vya hapa home.
Ndio.
Akaweka swimming pool. Hiyo swimming pool iliongelewa sana, akasema kama Nyago ni msanii mkubwa afanye kitu cha tofauti na hichi ambacho mimi nimekifanya.
Ndio.
Wewe kwa upande wako unaweza ukasemaje na washikaji wakakuelewaje?
Nafikiri mimi niliongea na Brother Diki nikamappreciate kwamba umefanya kitu kikubwa.
Ndio.
Maana swimming pool kusema kweli hapo nyumbani haijawahi kuwa.
Haijawahi.
Haijalishi anaitoa nje, anaiweka ndani tena anaitoa sawa, lakini swimming pool hapo nyumbani hajawahi kuwa. Ina maana alifanya kitu cha tofauti ambacho hata mimi nilikuwa sifikiri kwamba anaweza kufanya. Na mimi nilimwambia kwamba baba, siku nitapata time nitakuja na mke wangu hapo, utakuja kuoga hapo kwenye hicho swimming pool. Ina maana nilimpongeza na niliappreciate sana kwa sababu amefanya kitu ambacho kila mtu hapo nyumbani alikuwa afikiri kwamba anaweza kufanya.
Yeah. Tusiwe wanafiki wa kuongea.
Ndio.
Yeah, najua Diki alitoa collab na H Baba. Ilitokea tena Nyagoman amefanya collab na H Baba.
Ndio.
Collab ambayo ni on trending sana ya H Baba na Diki. Eh? Tunaweza tukasema ni collab ipi katikati ya H Baba na Diki na Nyagomani na Diki ambayo ilipasua sana, ni collab ipi?
Unajua H Baba mimi huwa namchukulia ni msanii ambao anakuaga anamiliki kitu au anatrendisha kitu kwa ule muda. Ina maana kwa ule muda ambao Diki alifanya na H Baba ilikuwa ni kubwa kwa ule muda.
Kwa ule muda.
Ndio. Na kwa ule muda ambao Nyago alifanya na H Baba ikawa ni kubwa hivyo hivyo. Ina maana kila mtu alikuwa ni mkubwa kwa muda wake, kwa sababu H Baba ukimshirikisha ile, ina maana hata wewe leo uanze kuimba ukimshirikisha H Baba, ina maana atachukulia ile ngoma kama ya kwake. Sasa akianza kuipromote hapo ni lazima iwe ni kubwa, kwa sababu anachukulia ile ngoma kama ya kwake.
Lakini hapo before watu wengi waliongea kwamba Nyago Meni ngoma yake na H Baba imetrend sana kuliko hii ambayo ametoa ya yeye na Diki. So hicho kitu unaweza ukakisemaje? Na tukikuja kuangalia kweli kwa kipindi kile ile ngoma ya Diki wewe hicho kitu unaweza ukakisemaje na watu wakakikataa?
Ina maana naweza nikazungumza kwamba mtu ambao hajawahi kusikia ngoma ya Diki na H Baba, ina maana huyo mtu sio mfuatiliaji wa sanaa hapa nyumbani kwetu. Na kitu kingine anaweza kawa ni mfuatiliaji wa sanaa hapa nyumbani, lakini kuna muda ambao kina Brother Diki kutoka hapa wakaenda town, wakaenda kuishi huko miaka. Sasa kidogo kile kilitufanya si mashabiki wa hapa wasahau kwamba kuna Diki. Ina maana wachache sana ndo walikuwa wanajua kwamba kuna Diki, kuna hivi hivyo. Sasa na ndo muda ambao walifanya hizo collab huko. Ina maana kuna watu baadhi hawakupata muda wa kufuatilia kwa sababu walikuwa kidogo kina Brother Diki wanapotea kwenye usoni wao. Kwa ya hivyo.
Wizgenge alisema kwamba Diki mpaka aishi Kigoma, so alikuwa anakataa yeye sio Mkongomani, yani sio Mbembe. Sawa? Lakini Nyagomeni alichokifanya yeye ametia public kabila yake, alafu ameimba yani na akasema mpaka na mzungu atacheza kibembe. Sawa? Anajikubali na akajiita mimi ndo mbuzi la kibembe. Leo Diki anakuja kufunguka sasa ni mimi ni Mbembe kwa sababu ya mziki wa nani? Wa Nyagoman. Unaweza ukasema hapo aliyokuwa yupo chini ya maamuzi ya akili yake ni nani? Haujatusi mtu kaka, ila unaongea ukweli.
Na unajua kila mtu ana maslahi yake bro. Na kila mtu ana kitu ambacho anakiplan kesho kwenye mziki wake.
Ndio.
Sasa kama Diki yeye aliondoka akasema kwamba yeye sio Mbembe, unajua ni plani zake. Kuna wasanii wengi ambao wanatoka hapa na wanasema kwamba sio Wabembe.
Sio Bembe ya.
Tushakutoka wachezaji hapo mwenyewe unajua. Na wanasema kwamba sio Wabembe na wanaenda.
Na wanaenda Wanatoboa na wanaishi huko.
Hivyo. Ndio. Ndio. Sasa zile ni plani zake yeye ambazo yeye alikuwa anaziplani. Ndio sababu yeye kusema vile. Na Nyago na yeye ana plani zake mpaka yeye aseme kwamba mimi ni Mbembe alafu tena nipo kambini. Na maana ana plani ya Nyago ni tofauti na plani ya Diki. Sasa hapo kidogo kuna utofauti ya.
Bwana Fati.
Yeah.
Uba kwako namchukulia kama mshikaji ama sister au vipi?
Uba ni sister, maana huwa naongea naye sana. Sasa nikisema kwamba ni mshikaji nitakuwa na sijamtendea haki, ni dada kabisa.
Yeah, inakuja hivi. Uba anakuambia wewe mimi ndio hivyo nime fall in love kwako, so nakupenda kabisa. Kwa upande wako unaweza ukalichukuliaje hicho kitu?
Nitamwambia asante kwa sababu namheshimu sana.
Anakupenda kweli? So kupenda kwa ushikaji, yani anakupenda kimapenzi.
Ndio, no. Nishakuelewa. Nitamwambia asante kwa sababu namheshimu sana.
Unamheshimu. Kwa hiyo utakuwa kuuliza kuishi naye au Ulikuwa unafuatilia muziki hapa nyumbani sana.
Kuishi naye. Unajua kina Recho walianza kabla ya kina Dogo Zuu. Ina maana tukisema kwamba kipindi kile ambacho Recho alikuwa hapa tuwalinganishe, Recho atakuwa ipo mbele ya Dogo Zuu, ina maana atakuwa ipo juu ya Dogo Zuu. Lakini kwa sasa Recho sipo kule na kule sidhani kama anaimba, maana namfuatilia sana, ni my sister, huwa naongea naye sana.
On top na on trending. Dogo Zuu sawa na Huba, nani mkali?
Kwa sasa?
Yeah.
Dogo Zuu.
Dogo Zuu. Kweli?
Bro, mimi sijawahi kuwa mnafiki. Uba anajua. Lakini ukisema kwamba nianze on top
Hicho kitu wewe unaweza ukakidadavua vipi?
Unajua
FM, WhatsApp TV, ngoma yake inapigwa ya Kibembe. Sawa? Yeye kule anaongea tena kwenye page yake. Leo Nyago Meni kusema Kibembe to the world na kuonesha Kibembe na kwenye media ile ngoma ya Diki na Nyago na H Baba haijaenda kivile. Na watu wengi wengine hawajaisikia, tukifuatilia vizuri hawajaisikia kwamba Nyago Diki aliwahi kutoa ngoma na H Baba, hawajaisikia kweli, lakini hii hapa inapaswa hii hapa ina.